Bwana, mambo vipi?
Ba shwari, inakuwaje?
Safi kabisa. Mchezo ndo kama hivyo umetamatika kwa Simba kuondoka na alama moja dhidi ya Namungo. Mchezo uliuonaje kwa?
Mchezo ulikuwa mzuri kiujumla, hasa kwa upande wa Namungo wamefaidika na pointi moja. Kwa Simba sio nzuri kwao kutokana na mbio za ubingwa zilivyokuwa zinaendelea. Kwa suluhu walopata leo kiasi fulani inawapa uhakika Yanga wa kuchukua ubingwa na kuwaweka chini Simba. Simba leo walikuwa wanacheza mechi uwanja wa Majaliwa, unaweza ukasema walikuwa pale kimwili, akili ilikuwa ndanda, wanasubiria nusu fainali. Ndio maana utaona hata rotation walofanya kwenye kikosi leo, wachezaji watano ambao huwa hawapatikani kabisa kwenye kikosi leo wanapata nafasi ya kwanza, na viwango vyao unaona hawachezi kwa kiwango kikubwa vile, wengi wamecheza chini ya kiwango. Ukiangalia kipindi cha kwanza, eneo ambalo Simba huwa wanalitegemea kwa mechi nyingi ni eneo la katikati la kiungo. Kiungo chao leo walianza na Erasto Nyoni na Nasoro Kapama. Erasto Nyoni unaona umri umeenda, anacheza kama kiongozi kwenye timu. Akicheza katikati Erasto anataka mtu wa kumsaidia ambaye ana energy kubwa ya kutosha, ambaye ataweza kudribble mpira, kuipokea, kupokonya, kuhamisha huku na huku. Leo alikuwa na Nasoro Kapama ambazo hizo pukushani zote Kapama haziwezi. Unaona ugumu ulikuwepo kwenye eneo la Simba la kiungo. Ubunifu haukuwepo kabisa. Namna ambavyo walikuwa wanaziwia Kapama na Nyoni, unaona. Nyoni alikuwa kama kawaida yake, alikuwa anawalinda mabeki wake. Lakini Kapama namna ya kuziwia wanaokuja kushambulia kabla ya kumfikia Nyoni ilikuwa ni zero kabisa. Namna pia Simba wanavyopata mipira, wanatokaje eneo la kiungo ambao huwa wanalitumia mara nyingi, kutoka eneo la kiungo kwenda kushambulia, mipira itoke kwa Nyoni na Kapama kwenda kwa Saido, imfikie Baleke, imfikie Peter Banda na Pape Sakho. Unaona ilikuwa ni zero pia, mipira ilikuwa ni ngumu sana kutoka eneo la katikati kwenda kwa kiungo mshambuliaji kwa sababu ubunifu haukuwepo. Unaona wachezaji ambao wameaminiwa leo na mwalimu kupewa nafasi wameshindwa kumuonesha kiwango mwalimu kwamba yaani wameshindwa kumuonesha mwalimu kiwango chao halisi kikubwa zaidi ya walichoonyesha leo ili waweze kupata nafasi kwenye mechi zaidi ya leo.
Kwa hichi kikosi ambacho kilicheza leo tumeona pia maingizo mapya kama Augustine Okrah pamoja na Peter Banda ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha. Labda wewe hawa mawinga wawili unawatazamaje?
Okrah kwa dakika chache alizocheza unaweza kusema ameendelea alipoishia. Ni mzuri, mikimbio yake anakimbia vizuri, anavyodribble, anavyoreceive mipira, anavyoangalia wenzake kuwapa pasi, cross zake, akiingia katikati, unaona alipoishia ndo anaendelea leo. Peter Banda bado nadhani bado ana struggle. Toka alivyoenda majeruhi hajarudi Peter Banda yule ambayo wana Simba wengi walimtazama na walikuwa wanamuhitaji. Kwa sababu wakati Peter Banda anapata majeruhi bado alikuwa anatakiwa kuwaonesha wana Simba kitu cha ziada, kitu cha zaidi ya kile alichokuwa nacho. Akapata majeruhi. Sasa wakati bado hajaonesha kile alichokuwa nacho zaidi ya kile alichoonyesha wana Simba, kapata majeruhi na ameshuka tena. Kwa hiyo unaona sasa hivi bado anajitafuta.
Kwa takwimu zilizopo, klabu ya Simba wameibuka na ushindi kwenye mechi 5 kati ya mechi 8 ambazo walikutana. Wameshinda mechi 5 Simba, lakini wameenda sare michezo mitatu. Namungo wao hawajapata ushindi wowote dhidi ya klabu ya Simba. Hii wewe kwako hii mechi sare kwanza ulitarajia kwa takwimu hizi?
Ukiangalia kwa takwimu za michezo 7 iliyopita ya Simba na Namungo, kwa mechi ya leo namna kikosi Simba alivyokipanga unategemea matokeo ya sare, kwa sababu kwenye michezo 7 iliyopita Simba kashinda michezo 5 akiwa Benjamin Mkapa. Sawa? Kasuluhu michezo miwili akiwa Majaliwa, sawa? Na kuna mchezo mmoja wa suluhu Namungo alitumia uwanja wa Mkapa kama uwanja wao nyumbani, wakapata suluhu ya 2-2, sawa? Lakini akiwa kule Majaliwa Simba amepata ushindi mara moja na Namungo hajawahi kupata ushindi. Mechi zake zote za nyumbani kapoteza mechi moja, kasuluhu mechi tatu. Ukijumlisha na suluhu ya leo anakuwa amesuluhu mechi tatu. Lakini pia utaona mechi za nyumbani Simba amefunga magoli mengi akiwa nyumbani, tofauti na alivyokuwa kule akiwa kule Majaliwa. Kwa ujumla Simba ukijumlisha na mechi ya leo anakuwa amefunga magoli 15 na Namungo amefunga magoli 5. Kwa hiyo unaona ni namna kwamba game ya Namungo na Simba ikichezwa uwanja wa Majaliwa, Simba kama hawatakuwa na kikosi chao bora, Namungo hawana uwiano mzuri wa kuwafunga Simba magoli mengi. Ina maana Simba nao hawatakuwa na uwiano wa kufunga magoli mengi, unategemea suluhu kwenye mechi hiyo, na ndio kitu kilichokuja kutokea mechi ya leo.
Kwa jinsi ambavyo klabu ya Simba imeenda na gepu sasa ni pointi 4 sasa dhidi ya Yanga, na hapo kesho Yanga wanacheza dhidi ya Singida Big Stars kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League. Bado Simba na Yanga wanashindana ama ndo tunasema kwamba mtu amerusha taulo jukwani?
Kabla ya mechi ya leo gepu ni pointi 5. Sawa? Kabla ya mechi ya leo gepu ni pointi 5. Simba alikuwa anahitaji kushinda mechi ya leo kwa sababu zibaki pointi 2. Matumaini ya Simba kulipata kombe yalikuwa yanategemeana na mechi ya, ukiacha mechi yao ya leo, yalikuwa yanategemeana na mechi yao ya kesho ya Singida na Yanga. Sawa? Lakini sasa tayari yeye leo kabla haja mechi ambayo yeye alikuwa anaitegemea, yeye leo alipaswa kushinda. Yeye tayari kadondosha pointi 2. Kama Yanga anashinda kesho, unaona gap litakuwa la pointi ngapi? Litakuwa pointi 7. Mechi zimezobakia ni 3-3. Mechi tatu ni pointi 9. Maana yake atahitaji Yanga apoteze mechi tatu zote na yeye Simba ashinde mechi tatu zote. Advantage kwa Simba, mechi tatu anacheza kwa Mkapa. Yanga ana mechi mbili anacheza Mbeya, ambazo mechi zote ni ngumu. Mechi nne alizobakiza Yanga, mechi ya Singida, Singida anataka uhakika wa nafasi ya tatu au ya nne. Sawa? Hiyo mechi inakuwa ni ngumu kwa Yanga kwa sababu Singida anataka nafasi ya tatu au nne. Mechi nyingine ngumu unakuja kuiona ni mechi ya Mbeya City. Mbeya anataka kushuka daraja. Mechi itakuwa ni ngumu sana kwa Yanga kwa sababu Mbeya wanazihitaji alama tatu. Na itakuwa ni mechi, nadhani itakuwa ni mechi ya mwisho. Kama sio ya mwisho ni ya pili kutoka mwisho. Unaona Mbeya atakuwa anaamua hatima yake. Sawa? Mechi ya Prison itategemeana, itakuwa ndio ya mwisho. Itategemeana sasa na matokeo ya hapa katikati ya Prison. Unaweza kuja kushtuka mechi ya Prison na Yanga pia, Prison na yeye anataka kujinasua. Kwa hiyo unaona Yanga huko mbele anaweza akakutana kutokana na matokeo ya mechi zitakazopita hapa katikati. Mechi zake za mwisho anaweza kaenda kukutana na Mlima kutokana na watu watakuwa anataka kushuka daraja na yeye anataka kuchukua ubingwa. Lakini kama Simba wangekuwa na uhakika zaidi wa kuendelea kupambania ubingwa kama angeshinda mechi ya leo. Kwa sasa hivi unaweza ukaona kwa namna alivyopanga kikosi chake leo, unaweza ukataka kumlaumu sana kocha wa Simba na benchi lake la ufundi, lakini sehemu nyingine unaona kwamba walikuwa sahihi. Michezo mitatu ya Simba wametumia energy nyingi sana na kikosi hakikubadilika. Game dhidi ya Yanga, game mbili za Wydad wametumia energy kubwa. Na baada ya hapo wana mechi ya nusu finali ambayo ni muhimu sana kwao. Kikosi anategemea kuanza na kile kile. Hapa katikati walikuwa na safari. Wamepata safari tena kwenda Majaliwa. Kwa hiyo unaona kwamba wakati mwingine kocha alikuwa sahihi kufanya rotation ya kikosi. Tatizo ni wachezaji wa Simba wa akiba na wale first 11. Wachezaji wa Simba wa akiba na first 11 ni maji na mafuta. Yaani unapomkosa Kanute na Mzamiru, uwezo wao mpaka uje kumpata Kapama ni safari ya hapa na Morogoro, hapa na Dodoma, ndio unakuja kumpata Kapama. Lakini kama wangekuwa na watu sahihi kwenye benchi lao la ufundi ambao wana ubora zaidi ya hawa walionao sasa hivi, kwao usingeona kama kocha amefanya kitu cha ajabu sana. Lakini kwa mashabiki ambao hawafuatilii, ambao wao wanataka matokeo tu, watatoka wanamlaumu mwalimu kwa ilichokifanya leo kubadilisha kikosi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa kwenye kuelekea michezo mingine na msimu mwingine unaokuja, tutarajie labda klabu ya Simba inatakiwa ifanye maboresho kwenye eneo gani hasa?
Simba kwa vilabu vya Tanzania, wakati tunafikiria msimu unaokuja, Simba ana mtihani wa Super League. Super League nadhani ni mwezi wa 8. Sawa? Anatakiwa kufanya usajili. Huu ni mwezi wa 5, na maana hadi mwezi wa 6 Simba anatakiwa aisha maliza usajili, ili mwezi wa 7 timu ifanye mazoezi, icheze friend match, mwezi wa 8 anapoenda kwenye Super Cup awe na timu ambayo tayari iko vizuri. Simba kwa kikosi chake na level ya Simba, timu ya 9 kwa viwango vya soka barani Afrika, ana wachezaji zaidi ya 6 au 7, anatakiwa apunguze kwenye kikosi chake, alete watu walio bora zaidi ya wale ambao wako first 11. Anatakiwa apunguze watu ambao wako bench 7 au 6, alete watu ambao ni bora kushinda wale ambao wako wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza. Sawa. Kwa nadhani hicho ni kitu Simba wanatakiwa kukifanya kwa uharaka zaidi.
Mwalimu Robertinho ameikuta hii timu ikiwa imetoka mikononi kwa makocha kadhaa, yeye ameikuta akaja kuendelezea pale pale na wachezaji wale wale, lakini kwa namna ambavyo imekuwa inaenda ni kama Robertinho anataka kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Unadhani msimu ujao Robertinho akishafanya usajili wake akaita akapata wale watu wake anaowataka, unadhani Simba itakuwa katika level gani?
Mwalimu anavyoonekana ni mzuri, na mwanzo alipata shida kwa sababu ya kuizoea kwa ligi na uzoefu wa timu, lakini baada ya kuzoea siku chache hizi, kuzoeana na wachezaji, kukaa pamoja kwa muda mrefu kidogo, unaona mabadiliko aliyoyafanya. Sasa shida inakuja, unajua mwalimu kufundisha watu waliowakuta ni jambo moja, kuleta wachezaji wake na kufundisha kama wale waliowakuta ni jambo la pili. Sasa hivi kuna tetesi kwamba anamtaka kipa wa Vipers, sawa? Kama anamtaka kipa yule, siamini kama anamtaka aje kuwa kipa namba 2. Maana yake ni kipa wake aliokuwa nao muda mrefu. Anataka aje labda awe namba 1, Manula awe namba 2. Sijui umeelewa? Hicho ni kitu yeye atakuwa anahitaji kukibadilisha kama inakuwa kweli. Timu kuikuta, unaweza ukaikuta timu ikiwa na wachezaji wa kawaida ukaibadilisha ikacheza vizuri. Unaweza ukasajili wachezaji wako na timu ikakushinda ikaenda kufanya vibaya. Ndakukumbusha alikuwepo Didier Gomes. Aliachiwa timu nzuri sana na 7. Akaja akasafiria nyota, watu wote wakasema yule ni kocha bora, ni mzuri, mpira unapigwa chini, wakasi, kila kitu. Baada ya pale Simba wakauza Chama, wakauza Miquissone, sawa? Wakamwambia sasa bwana sajili watu wako. Akaletewa Sakho, Peter Banda, nani Duncan Nyoni, Perfect Chikwende. Sawa, aliletewa watu wengi kipindi kile. Akamwambia sasa bwana wewe mwalimu master, tengeneza timu yako. Hakumaliza, hakufika hata nusu ya msimu. Sawa? Timu tayari ilikuwa ishamshinda. Akaondoka. Kwa hiyo unaona kwamba timu aliyoikuta alitembelea nyota kutengeneza timu yake akashindwa. Sasa kwa Robertinho hatujui kama akisajili atakuwa bora zaidi au atashuka, lakini kwa aina ya ufundishaji wa Robertinho na namna ambavyo ameanza kubadilisha wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba, unaona ni mwalimu mzuri, anaweza akafanya usajili na Simba ikaenda ikafika nchi ya ahadi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.